Bana, mimi naitwa Yusufu Rashidi au jina maarufu ni Foma. Ni mshabiki wa Yanga Afrika.
Wewe mwananchi.
Vibaya mno.
Tumeona jana kuna taarifa ambazo zimetoka juzi kwamba Bernard Morrison ameweza kufungiwa mechi tatu na ndani ya mechi hizo ataikosa dabi ya Simba na Yanga Oktoba 23. Nyewe wana Yanga mmeipokeaje hii?
Uzuri wa Yanga Afrika ana kikosi kipana. Umeelewa? Ile namba ambayo anacheza yule Bernard Morrison. Kuna mtu mmoja hivi amekuja anakimbia vibaya sana. Mimi mwenyewe ninaita boxer. Nadhani wewe unamjua. Kisila Kisinda. Ambayo TFF walimzuia ila kutokana kwamba mimi na viongozi ambao wanajitambua ni Perezi wa Bongo. Nadhani unamjua mwenyewe, unamjua Perezi wa Bongo, unamjua Engineer Hersi. Akatuambia kwamba wana Yanga tulieni, mtapambana, huyu mchezaji atacheza. Sawa, kwa hiyo ile swala la nia Bernard Morrison wala mimi siumizi kichwa. Kwa sababu najua kwamba ile namba nina watu kibao. Kwa hiyo kama Bernard kafungiwa, wala hata inumizi kichwa kwa sababu nina kikosi kipana. Lakini kwa mtaa wa pili huko angekuwa analia.
Lakini wapinzani wanasema Bernard Morrison huyu ni mtukutu huyu. Imekuwaje nyewe bado mnaendelea kumfuga wakati wao walimkataa kwa tabia hizi hizi za utukutu hizi?
Kwani Bernard Morrison amekuja hapa Mchia alikuja kwenye timu gani?
Yanga alianza Yanga.
Sasa kwa hiyo kule alienda kupiga hela akarudi nyumbani. Kwani kuna tatizo? Kwani hata mwanao leo akaenda South Africa, akaenda kutafuta maisha akamshinda, akirudi nyumbani utamfukuza? Sasa kwa hiyo Bernard Morrison karudi nyumbani. Kama utukute alikuwa anafanyia wao, ila sisi kwetu utukutu bado hatujaona ambayo atufanyia sisi.
Nyie hamuoni kwamba inaweza kuathiri katika michezo hii ambayo yeye hatokuwepo?
Na ndio maana nimekwambia hivi, narudia pale pale. Kwa hivyo namba ya anocheza Bernard Morrison, kuna watu zaidi ya watatu ambao wanacheza ile namba. Kuna Faridi Musa anacheza, alafu kuna huyo nani Kisila Kisinda anacheza. Hata Dennis Nkane ukimchezesha anacheza vizuri. Kwa hiyo mimi kwa pengo la Bernard Morrison bado sijaliona.
Sawa, sasa tutoke kwenye hilo tuende kwenye mashindano ya kimataifa. Mnaenda kucheza na Al Hilal ambao imeweza kucheza mechi ya kirafiki na Simba imeweza kupoteza kwa bao 1-0. Kwenu utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Sasa Simba wana timu. Sasa Simba wana timu. Alafu mimi nilikuwa nakushangaa, unajua sio unamwona mtu mzima ukajua kama akili zake ziko sawa. Umeelewa vizuri? Mzee aliotoka hapa alikuwa amsikia yeye anaongea hata vitu hapa havieleweki. Umeelewa vizuri? Anakuambia oh, Yanga sijui hawana hela, sijui nani, sijui bilioni 27, bilioni 27 ziko wapi? Kama leo umemshinda Manzoki kwa milioni 400, wewe unasema una bilioni 700, bilioni 700 umeweka wapi? Kama Manzoki umeshindwa milioni 400 na ameondoka. Ambao unajua kabisa kwamba wewe una tatizo la fuadi. Hela unazo, kwani usimchukue? Kuni bilioni hivyo, kuni bilioni 27, ukitoa milioni 400 inabaki shilingi ngapi?
Wao wanasema kwamba alikuwa hawana mpango naye Manzoki.
Alikudanganya nani huyu mzee aliotoka? Wewe ndio maana nakwambiaje usije kama mtu mzee, kwa mwana mzee, kwa mwana akili zake ziko sawa. Huyu mzee akili zake haziko sawa. Hivyo leo mwana Simba gani anasema leo kwamba sisi Manzoki tulikuwa hatuna mipango naye? Mwana Simba gani ajitokeze sasa hivi hapa? Mwana Simba gani alikuwa anasema kama Manzoki sasa hatuna mipango naye? Kila mwana Simba ndoto yake yote kulanipa namba 9 ni Manzoki. Hivyo leo hivyo labda mfano ndo kocha una Manzoki hapa, una Mzungu, una John Bocco, nani unamchezesha? Wewe nikuulize, una Manzoki, una John Bocco, una Mzungu, nani unamchezesha?
Tusaidie hilo, tusaidie hilo.
Haya sasa, yani vitu vingine sio vya kusaidia. Unajua kabisa Manzoki anaanza. Kwa hiyo mwana Simba wote ukimsikia kama kwamba oh sisi Manzoki hatukuwa na mipango naye, wewe ni muongo.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona haya ni masinki kwa ajili ya toilet. Pia anapatikana hapa TOK General Supply Limited. Ukifika hapa TOK General Supply Limited.
Supply. Kwa simu tunapatikana 0687 765 655. Fika leo dukani kwetu, kwani TOK General Supply.